Tuko msibani kwa Fred Kiluswa. Niko na Chande. Kama ulikuwa ni mfuatiliaji mzuri wa tamthilia ya Lawama, Chande alikuwa ni mdogo wa Matei ambaye ni marehemu Fred. Na kama ulikuwa umefuatilia vizuri, Chande kuna namna alikuwa anataka kupata hisa za kwenye kampuni ile akiamini kwamba Matei amependelewa na familia yake. Akaenda kumtafuta mwanasheria nini, mambo yakawa mengi sana. Mzee, pole sana.
Asante, asante sana.
Sawa. Bila shaka marehemu Fred ni mshikaji wako kupitia pia Empire Lokoma, right?
Yeah, ni mshikaji, ni kaka, ni mshauri, ni kila kitu. Yeah, hivyo.
Sawa, pole sana.
Asante sana.
Nataka unipe moment ya siku ya kwanza katika maisha yenu ya urafiki mnakutana. Ilikuwaje na kitu gani ambacho kilofanya mconnect mara ya kwanza na marehemu Fred?
Kwanza kabisa mimi first time nimekutana na marehemu pale Empire Lokoma, na kilichotukutanisha ni ile kazi ya Lawama Sales, na kiukweli kwamba kwa upande wangu marehemu alikuwa ni mtu ambaye mcheshi, mpole, ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kushauri pale unapokuwa umekosea. Kwenye zuri atakwambia hili zuri, kwenye baya atakwambia hili baya. Sometimes sisi ni binadamu, binadamu anakasirika na binadamu kuna muda anafurahi. Yaani in short kwamba binadamu tuna mapungufu.
Empire Lokoma tayari, script tayari kwa tayari ya Lawama sasa. Ushikaji wenu ulikuwa ni wa namna gani?
Ushikaji wetu ulikuwa ni mkubwa, na sio ushikaji tu, tulikuwa tunaishi kama ndugu, kwa sababu series ya Lawama yeye alikuwa anacheza mkubwa, anafuata mimi, anafuata Mele na baadhi ya ndugu zetu wengine kina Joshua, kina Sakina. Unaona, kwa hiyo kile kipindi chote ambacho tuko location, the way mnavyokuwa mnacheka, zile moment za kuchukia, za kufurahi, za kugombana, za kufanyaje na kuja kutengeneza, mnakuwa kama ndugu sasa. Kwa hiyo tukawa tunaishi as a family, kwamba nikimpigia simu, hey bro, vipi, safi, da, tunaingia seti kesho au vipi? Ah, poa mdogo wangu, hivi na hivi fresh. Na hata sometimes nakuwa kama nakuwa niko tofauti, nimekosea kitu, ataniambia, oh dogo, da, unajua pale ulizingua pale. Mimi sipendi bwana ukamu ukiwa unafanya hivi unafanya hivi, mimi nakuwa sipendi. Sawa. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi ili tuishi nini? Tuishi vizuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ananifunza, mtu ambaye yani ananielekeza namna gani napaswa kuwa, kwamba Chande unatakiwa uishi hivi, Chande unatakiwa uwe hivi. Na kutokana na Lawama ndio ilikuwa kazi yangu ya kwanza kuwahi kufanya kubwa na kupewa uhusika mkubwa ni Lawama. Unaona, kwa hiyo nilikuwa nafanya na kujifunza vingi kwenye maisha ya sanaa, kwenye maisha ya uigizaji. Na yeye alikuwa ni mwalimu wa kwanza naweza nikasema, kwa sababu ni mtu ambaye naweza nikakaa naye, anayaishi yale maisha na anayaona, wanaambia bana ishi hivi, ishi hivi. Na mpaka tukiwa hata nyumbani, kama tulikuwa tumemaliza kushuti labda, anaweza akanipigia simu, oya uko wapi Chande? Naambia niko nyumbani. Alikuwa anaweza akakutania tu kwamba oya naishi iko serious sana hapa, njoo mara moja sehemu fulani. Oya brother, njoo chukua pikipiki mimi nitalipa. Kwanza mimi naishi pale Kigogo, anaweza akaniambia chukua pikipiki njoo labda Mwananyamala au njoo labda Magomeni hapa Mapipa. Kwa hiyo nachukua pikipiki mpaka nafika pale. Ukifika pale analipa pikipiki, anacheka sana. Kwamba da, mdogo wangu, mimi nilikuwa nakuzingua tu, kuna sehemu nilikuwa nataka twende unisindikize. Unaona? Yaani mtu ambaye alikuwa anapenda masiala fulani. Kwa hiyo nilikuwa na enjoy moment kama zile. Kwa hiyo da, hivyo.
So, pengine kuna mtu anaweza akawa anajiuliza wakati anaumwa marehemu Fred, ulikuwa umebahatika kwenda kuonana naye mara kwa mara, kuzungumza naye, na maneno yake ya mwisho yalikuwa ni maneno gani hasa ambayo wewe Chande ulizungumza naye Matei?
Kiukweli toka ameanza kuumwa, anatoka, anazidiwa tena, sikupata bahati ya kukutana naye wala kuongea naye. Zaidi zaidi tulichati tu WhatsApp, nakumbuka kwamba alizidiwa, na kipindi chote ambacho yuko hospitali anaumwa, unajua tena sisi shughuli zetu, unakuta baba upo huku unashuti, kwa unasema nitaenda kesho, kesho unakuta upo kwenye schedule, unamkia tena location. Da bwana kaka, Mungu akusaidie bwana, kupitia simu tu utakuwa sawa. Na penye ni message sometimes anaweza kukujibu, wakati mwingine hakujibu hivyo. Lakini nakumbuka message yangu ya mwisho Nilomtumia mimi wiki iliyoisha, nikamwambia kaka vipi? Unaendeleaje? Akaniambia niko poa kaka. No, nikamtext kwamba nikipata wasaa nitakuja kukuona, kuna harakati tunamalizia na shuti, ila nitakuja kukuona. Naona hakunijibu mimi ile message. Ndio mpaka jana jioni ndo napokea taarifa ya kifo chake.
Sawa, maybe kwa kumalizia, wito wako kwa wasanii wenzako, maybe hivi vifo ambavyo vinavyoendelea, naamini ni funzo kubwa sana. Unawaambia nini watu kuhusu kifo na namna kuishi na watu vizuri pia?
Mimi nafikiri kifo ni njia ya kila mmoja wetu hapa. Ni njia ambayo sisi tutaipita, ila wasiwasi wa kila mwanadamu kwamba nani anatangulia, nani anakuwa wa mwisho. Naona wengi sisi tumekuwa waoga kwenye kutangulia. Naona lakini kikubwa kwamba tuishi tukijua na tukiamini kwamba kifo kipo. Na kifo ni haki yetu sisi kama binadamu. Kwa kuwa tunaishi, tunapumua na tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, hivyo lazima tufe. Naona kwa hivyo tu tusiache kumuomba Mungu, kumshukuru Mungu kila itwapo leo, kufanya ibada, wa msikitini aende msikitini akaswali, wa kanisani akasali, kumshukuru muumba wake. Hivyo na tuendelee kumwomba Mungu atujalie mwisho mwema.
Labda kumalizia, kulikuwa na mwitikio kama mdogo hivi kwa wasanii kukimbilia kwenye eneo la tukio kuanzia asubuhi mpaka majira saa 10 saa 9 hivi. Taarifa zilikuwa kwamba wasanii mmekutana na leaders. Nataka nifahamu ni sababu ya sio ukubwa sana wa marehemu ndio maana imesababisha wasanii kama wengi hawajatokea kama tulivyoona kwenye misiba mingine kama kwa mama yetu Grace Mapunda na wengine.
Amna, kwanza Fred ni mkubwa kisanaa. Ni mkubwa. Labda nijizungumzie upande wangu mimi. Tayari kuna hatua ameshapiga. Naona na ana kazi kibao ambazo ziko hewani na alishawahi kuzifanya na kuna zingine bado hazijatoka. Ila naamini kwamba hichi kitu yani sijui nizungumzeje. Kwanza kila aliyepokea taarifa kuamini moja kwa moja. Naona hivyo kila mtu alikaa sasa apate taarifa kamili. Kwa hiyo inafika kipindi kwamba humwamini kila anayekupa taarifa. Naona kwamba nakaa mpaka saa 7. Vipi? Ni kweli lakini bado siamini. Ni kweli bado siamini. Wasanii wameitika. Wameitika bro, hata ukiingia kwenye social network unaona watu wameitika, na kuna baadhi ya watu wasanii wamekutana leaders, wamekaa wameongea, unaona. Na kutokana na msiba wa ndugu yetu, unajua sisi Wakristo tunaenda soko, kila mtu labda yupo kwenye eneo lake husika, kwamba mimi niko huku nahangaikia hichi nahangaikia hiki, lakini nipo kwenye msiba. Sidhani kama mwitikio ni mdogo, mwitikio ni mkubwa sana, tena sana. Yeah, iko hivyo.
Kitu gani ambacho kinawatenganisha ninyi wasanii wa filamu na maigizo na wasanii wa muziki?
Sidhani kama kuna kitu katikati hapo kinatutenganisha. Mimi nafikiri tuko sawa na hakuna ambacho kinatuweka sisi mbali na wasanii wa muziki au wasanii wa muziki kuwaweka mbali wasanii wa maigizo. Nafikiri ni majukumu ambao wako nayo. Tofauti iko hivi kwamba msanii wa muziki ni ana management bro. Msanii wa muziki ambaye tayari amepiga hatua, ana management. Kwa kwenye kila analolifanya linakuwa na utaratibu. Kwa unaweza kumlaumu saizi msanii, kumbe msanii ana show yuko Sweden. Msanii ana show yuko South Africa. Unaona? Tofauti na sisi wa maigizo kwamba wengi wetu hatujapiga hatua kuvuka hizi boda zetu, lakini wa muziki wenzetu wameendelea. Sasa tuongea kuhusu fulani ambaye yuko Nigeria, huyu yuko wapi, yuko wapi. Nafikiri ni hivyo. Yeah.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu juzi kati palikuwa na tukio ambalo lilianzishwa pale Leaders. Bila shaka litakuwa endelevu, lakini kwa mara ya kwanza lilifanyika pale likiwa chini ya mwenyekiti Steve Nyerere kuweza kuwaenzi wasanii ambao wametangulia mbele zake. Kwenye wasanii wapo maigizo sambamba na wapo wa muziki. Lakini ukiangalia rate ya wasanii ambao walikuja pale kuomboleza, 80% kama sio 90 walikuwa ni maigizo na filamu. Wa muziki ni wachache sana. Ndio maana nikataka nifahamu kuna kitu ambacho kinawatenganisha. Kwa nini hawa wa muziki mara nyingi huwa hawajihusishi kwenye mambo yenu au huwa hawatokei kwenye mambo ya matatizo ya watu wa filamu?
Hapana, sidhani kama kuna kitu kinatutenganisha. Mimi naamini sote ni wasanii na tuko pamoja na tunashirikiana nao. Wapo bro, si unaona?
Wachache.
Ule ule uchache wao, lakini wameshirikiana na wasanii wa maigizo. Ndio maana nimekwambia hivi, msanii wa muziki Kwa ambaye tayari amepiga hatua 1 2 3, ana management. Kwa kila analolifanya liko ndani ya management. Hivyo unaweza kumlaumu mtu akawa hayuko ndani ya nchi, yuko nje ya nchi. Na sio kwamba kila mtu anapotoka sasa mimi nimetoka, mimi niko sehemu fulani, hapana. Wengine wanafanya business zao kimya kimya tu. Unaona? Kwa mimi naamini hakuna kitu chochote ambacho kinatenganisha sisi na wao.